Ojijo, what's popping on? Bana, mambo ni vipi? I hope full utakuwa uko fresh ile kinoma noma. Kama utakuwa umepita kwenye mitandao ya kijamii kuanzia usiku usiku mpaka kuna kucha sasa hivi, story kubwa ambayo inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii ni Diamond pamoja na Alikiba. Kama ambavyo tunafahamu, hawa ndo majiant wa muziki wa Bongo Fleva kwa hivi sasa, kwa sababu wamekuwa ni wasanii ambao wakisema wapush kazi zao kutangaza muziki wa Bongo Fleva zinaenda viral ile kinoma noma. Sasa story iko hivi, usiku wa kuamkia leo Julai 31, Alikiba aliweza kuandika caption fulani hivi ambayo kidogo ilizua mtafaruku fulani hivi kule Twitter, kwamba watu walivyoitafsiri ilikuwa ni dongo la Diamond Platnumz, lakini akaja akarudia tena hivyo, na kubwa zaidi ambayo alikuwa ameelezea katika hayo hivyo vijembe ambavyo aliweza kuviposti au hayo maneno ya kumshambulia Diamond Platnumz ilikuwa ni issue ya Diamond kuweza kuwekeza kwenye mziki na nini. So Diamond Platnumz, tunafahamu usiku wa jana alikuwepo kidimbwi katika usiku ya kusherekea miaka 4 ya Estukizi. Sasa kidesign fulani hivi kama alivyotoka, kwa sababu mida inacheza ndo ile ile, ilikuwa ni alfajiri fulani hivi, Diamond Platnumz akaona asimbakishe Alikiba, so akashuka ese fulani hivi ambayo kidogo ilikuwa ina disrespectful fulani hivi kwa Alikiba, kwa sababu watu wanadai kaingiza ugomvi wa Alikiba na yeye mpaka kwenye familia, kwa sababu kwenye ile caption ukisoma vizuri amemtaja Amina ambaye wengi tunafahamu ni mwanamke wa Ali Saleh Kiba. Sasa issue imeenda hivyo na nini, kila mtu ameweza kuongea kwake, kwa sababu sakta hili liliweza kumuibua pia Mange Kimambi, limeweza kumuibua Baba Levo, limeweza kumuibua pia na Mwijaku. So mambo yakawa yameenda hivyo kwamba hii issue imekaaje. Na ukifuatilia katika komenti nyingi kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki na wadau wa mziki wameonekana kutokupendezwa, japokuwa wengine wameonekana kufurahia kwamba game inakuwa inachangamka, lakini wengine wanasema kwa staili hii hatuwezi kabisa kuja kuwafikia wa Nigeria ambao kila kukicha wao wanapambana kufanya mashow makubwa na nini. So kidesign fulani hivi ikawa kwa mashabiki wengine ikawa kama ni disappoint kuona majanti wa muziki wa Bongo Fleva wenyewe wanakazana kugombana badala ya kupush game wa muziki iende mbele. Sasa dakika chache sio nyingi zilizopita, kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kutushangaza wengi na kuacha watu wengi midomo wazi baada ya kuposti Insta story ambayo inamuonyesha yupo na Abdu Kiba. Na wengi tunafahamu Abdu Kiba ni mdogo wake wa damu kabisa na Ali Saleh Kiba. Sasa watu wakawa wanajiuliza hii inakuwaje, kwa sababu tunaona Alikiba na Diamond wana maneno, wanarushiana maneno. Lakini pia katika Insta story ambayo Diamond alikuwa ameiandika alipiga dongo kwamba Alikiba ameshindwa kumpambania hata mdogo wake. Maswali yakazidi kuwa mengi kwamba hii issue imekaa vipi? Imekuwaje Abdu Kiba kaonekana kwa Diamond Platnumz na wameitana mabrother, yani unajua mabrother since day one. Na hata ukiangalia hapo kwenye hiyo video inaonyesha ni watu wanafurahi. It means kwamba hawa wanafahamiana muda, wanafahamiana kitambo, na pengine labda huwa wanawavuruga mashabiki kuwaaminisha kwamba nje wana sintofahamu, lakini kiundani wao wako vizuri. Sasa haijachukua muda pia Abdu Kiba na yeye kwenye mtandao wake wa Instagram na ameweza kushare video ambayo hii na yenyewe ndio imezidi kutuacha na maswali mengi. Kama ambavyo unaiona, ni video ambayo Abdu Kiba kama unavyoona hapo yuko Diamond Platnumz, wako wakina Kiepe, wako na washikaji kibao kina Ommy Dimpoz, kina Jux wakiwa wanaimba nyimbo ya Sumu. Sijui utakuwa umenielewa vizuri, jambo ambalo wengi wameonekana kufurahia kwamba kuona yes, kama inaelekea hivi, Diamond Platnumz mpaka anaimba nyimbo ya Alikiba ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, na wengi wao wametamani kwamba siku moja Alikiba, Diamond na wasanii wengine kina Harmonize, kina Rayvanny ambao mara nyingi wanaonekana kuwa ni watu ambao wana maugomvi hapa na pale, wangekaa chini wakaungana, alafu wakajua wanapambana vipi na wanamuziki kutokea Nigeria. Sasa nikukumbushe tu kama utakumbuka vizuri, tarehe 5 Machi mwaka huu 2023, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake alishawahi kushare kuhusu nyimbo ya Alikiba ile ambayo inafahamika kama Asali. Ni moja kati ya ngoma ambayo yeye alisema inamvutia. Kama ambavyo unaona hapo ameandika favorite. Kidesign fulani hivi inaonyesha kwamba Diamond sio kwamba ana baya lolote na Alikiba, bali inavyoonyesha pengine labda wanafanya hivi kuboost game ya muziki wa Bongo Flava. Na pia kama utakumbuka back in the days nyuma kidogo, Alikiba alishawahi kushare video kwenye mitandao yake ya kijamii.
ikimuonyesha akiwa anaimba baadhi ya ngoma za wasanii kutokea WCB Wasafi, na moja kati ya ngoma ambayo alisema amevutiwa nayo ni ile ngoma ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Omarion. Ile ngoma ilikuwa inafahamika kama African Beauty. Sasa pengine kuna kitu kinatengenezwa ambacho mashabiki na wadau wa mziki hawakijui au hawakifahamu. Pengine Diamond na Alikiba huwa wanakutana, wanakaa wanaangalia wafanye vipi ili waweze kuwapiga wa Nigeria kwenye soko la kimziki kwa bara la Afrika pamoja na kimataifa zaidi kwenda duniani. Pengine sisi hatujui, pengine ni kweli wanabifu, lakini wameona walimalize na hatujajua pia wametumia njia gani kulifanikisha ili liweze kwenda kufika tamati. Mimi na wewe hatujui. So unaweza ukasogea kwenye comment section hapo chini alafu ukaniandikia kwa video ambazo unaziona sasa hivi. Abdu Kiba ana hang vizuri tu na Diamond Platnumz na wanaonekana hawana shida yoyote. Ommy Dimpoz ambayo tumesikia ana skendo ambazo sio nzuri kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na bi mkubwa wake, wako pamoja na hawajalishi tofauti zao ambazo wako nazo. Wewe una lipi la kuongea? Let me know through a comment section hapo alafu niambie mtazamo wako ni nini. Je, Alikiba, Diamond na wasanii wengine ambao wana tofauti waungane ili wapushi mziki wa Bongo Fleva kimataifa au kuendelea hivi hivi? Huyu kaposti hichi, huyu kaposti hichi. Niandikie kwenye upande wa comment. Sharu sana nyingi ziendelee kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Mpenja TV. Tunazungumza michezo lakini pia tunazungumza burudani. It's your boy Jumbo all the way from Northern Region. Nipende kukumbusha napewa mashavu makubwa na ujazo mwingi humu ndani na Bopak Latest Movie and Series. Until next time, bye bye.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari.